Shalom shalom. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine leo ambayo amenipa kukutana na wewe kuweza kujifunza neno la Mungu, na ninaamini kuna kitu ambacho Mungu atakufundisha. Leo nimekuja na somo zuri kabisa ambalo linamhusu kila Mkristo, kila mtu ambaye anasema Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yake, kila mtu ambaye anatamani kumpendeza Mungu katika maisha yake. Somo hili ni zuri sana, litamhusu. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini na Roho Mtakatifu atakusaidia, utanielewa. Leo nimekuja na somo linasema njia rahisi ya kushinda dhambi zote. Njia rahisi ya kushinda dhambi zote. Kwa naomba fuatana na mimi upate kujua njia rahisi ambayo Roho Mtakatifu anajaribu kunifundisha na kunishirikisha pia kushirikisha wewe ambaye unatamani kujua kitu hiki ambacho Roho Mtakatifu anapenda tukifahamu. Biblia inasema kwanza katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Mstari wa 18, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Aya, Paulo anawaandikia Wagalatia kwamba waenende kwa Roho hawatatimiza kamwe tamaa za mwili. Tunapozungumzia tamaa za mwili tunazungumzia dhambi sasa, ambazo ndio tunakwenda kuangalia jinsi gani tunaweza kushinda dhambi zote kwa njia rahisi kabisa. Najua umesha kufundisha njia nyingine nyingi, lakini leo Roho Mtakatifu amenipa njia hii ambayo naamini mimi ni rahisi kabisa, na Roho Mtakatifu anajua ni njia rahisi kabisa kwa kila mtu kuweza kushinda dhambi. Inawezekana kuna vitu vingi vinakusumbua, tamani kuviacha, lakini unashindwa, unafunga, unaomba, lakini bado unaona inashindikana. Kuna mazingira unafika unaona unashindwa kabisa, unajikuta umeanguka. Lakini leo nataka nikupe njia rahisi kabisa ambayo Mungu anapenda tuijue. Kabla sijazungumzia, naomba kwanza nitoe mfano huu ambao nimechora mchoro hapa. Hapa sijui kama utaona vizuri, lakini ninaamini utanisikiza vizuri utauona. Hapa kuna mchoro wa mtu ambaye ni mwanadamu, na mwanadamu huyu ameumbwa na vitu vitatu: mwili, nafsi na roho. Mwanadamu ameumbwa na mwili, nafsi na roho. Kwa hiyo kuna huyu mwanadamu hapa nimesema ni roho, hapa nimesema ni mwili, hapa nimesema ni nafsi. Kwa hiyo sasa utendaji kazi wa mwanadamu unategemea maamuzi yanayotoka sehemu mbili, sehemu ya mwilini au rohoni. Na roho inayozungumzwa hapa ni roho ya huyu mtu, huyu mtu mwenyewe sasa ni roho, roho ile. Mimi unayeniona hapa ninayeongea mimi ni Elisha, unayeuona ni mwili wangu. Sasa yule Elisha ambaye anaongea hapa, ambapo siku mimi kama nitafariki, siku ambayo mimi nitafariki sitaongea hivi. Kwa yule ambaye anaongea sasa ndio roho ambaye ni mimi. Mtu akifariki unasema amekata roho, mwili wa marehemu. Sasa yule marehemu mwenyewe ambaye anakuwa ameondoka ndio roho tunaizungumzia hapa. Na hapa katikati kuna kitu cha nafsi. Hii nafsi inahusika na maamuzi na utashi. Kwa hiyo kuamua kufanya jambo fulani ndio kunatokana sasa na influence ya mwili na roho. Kwa nafsi haifanyi kitu bila kusikiliza mwili au roho. Kama roho yako wewe, kama mimi huyu ninayeongea nitakuwa na nguvu kuliko mwili wangu, maanake nafsi yangu itafata. Na kama mwili utakuwa na nguvu kuliko roho, maanake nafsi itafanyaje? Itafata. Sasa ili kuweza kushinda dhambi ambayo ni matendo ya mwili yanayozungumzwa hapa katika Galatia, manake hii roho ambaye ni mimi lazima nienende kwa Roho Mtakatifu. Biblia inamtaja huyu roho hapa kwa herufi kubwa katika kitabu cha Galatia, ambaye ni Roho Mtakatifu, huyu ni Mungu. Sasa ili niweze kushinda matendo ya mwili, manake lazima nienende kwa roho. Hapa chini nimechora mchoro mwingine. Mchoro huu unamuonesha mwanadamu ambaye ni roho na mwili, na upande kuna Roho Mtakatifu. Kwa Biblia inasema hivi, mstari wa 18, kwa sababu mwili utamani, mstari wa 17, kwa sababu mwili utamani kushindana na roho, na roho ushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Maana yake ni kwamba mwili na roho yako, yani mwili wangu mimi na roho yangu vinapigana siku zote. Mwili unatamani kufanya mambo yake na roho inatamani kufanya mambo yake. Lakini sasa ili roho yangu iweze kushinda, Kwa sababu roho inajua kwamba baada ya kufa kuna mahali tena tunatakiwa tuende ambako ni mbinguni au jehanamu. Kwa hiyo inapambana kufanya matendo mema. Kwa sababu roho inajua hiyo, inapambana kushindana mwili. Mwili unapambana kufanya mambo yake. Na mambo ambayo Biblia imeyataja, mambo ya mwili imeyataja hapo kwenye kitabu cha Galatia ambayo nimeyataja mimi pia hapa nimeandika: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, uvivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi na urafi. Kwa mwili uko katika mission ya kutimiza haya mambo kwa sababu ndio furaha yake. Na furaha yake kwa nini? Furaha yake ni kwa sababu wenyewe unaishia hapa hapa duniani. Kwa unapounyima mwili kufanya hivi vitu, maana yake unaunyima kutimiza furaha yake. Sasa ili roho yangu mimi iweze kushinda mwili, lazima niende kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayenisaidia. Kwa Roho Mtakatifu huyu anapokuwa katika maisha ya mtu, maana yake ni kwamba anaisaidia roho ya mtu iweze kushinda mwili kutotimiza mapenzi yake haya. Na kuna matendo ya roho. Unaposhindwa kutimiza matendo ya mwili, maana yake kuna matendo ya roho utakuwa unayafanya kama mbadala wa matendo ya mwili. Na matendo hayo ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Haya mambo Biblia inaita tunda la Roho katika mstari wa 22 inayaita tunda la Roho. Maana yake haya mambo yanazalishwa na Roho Mtakatifu ndani ya mtu, yanazalishwa na Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Mtu anaanza kuwa na upendo, anaanza kuwa na furaha, anaanza kuwa na utu wema, anaanza kuwa na kiasi, anaanza kuwa na upole baada ya Roho Mtakatifu kuingia. Kwa maana nyingine ni kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kujiamulia kuwa na haya mambo haya ambayo tunaita ni matunda ya Roho. Hawezi mtu yote kujiamulia kuwa nayo bila Roho Mtakatifu kumsaidia au kuyazalisha ndani mwake. Sasa iko hivi, kama utendaji wa wewe roho upo katika vita na mwili, manake ni kwamba ili uweze kushinda lazima uruhusu Roho Mtakatifu akuongoze katika vita hiyo na mwili wako. Lazima ujue kwamba wewe upo katika vita na mwili wako. Kwa kama kuna siku utauplizi mwili na kuupa nafasi ya kutimiza mapenzi yake, hapo ndipo unapoenda kumkosea Mungu. Na nimesema hapa juu kwamba utendaji wa nafsi unategemea nguvu ya roho au nguvu ya mwili. Kama mwili utakuwa na nguvu kubwa, manake wewe hapo roho yako itavutwa kwa na matendo ya mwili. Na kama mwili wako roho yako itakuwa na nguvu kubwa, manake nafsi yako itafuata matendo ya nini? Ya roho. Manake nafsi yako ambayo ni sehemu ya maamuzi itaamua kufanya yale yaliyo ya Mungu kama roho yako itakuwa na nguvu kuliko mwili. Kama mwili wako utakuwa na nguvu kuliko roho yako, maana ni kwamba nafsi yako itaenda kutenda matendo ya mwili. Hapo ndipo inaenda kumkosea nani? Mungu. Sasa ili tuipe roho nguvu kubwa ya kuweza kuempower nafsi yako kufanya maamuzi yaliyo sahihi, lazima Roho Mtakatifu ahusike, aingilie kati, aachilie nguvu ya kuweza kuipa roho yako nguvu ya kuishawishi au ya kuivuta nafsi yako kufanya maamuzi ya kutenda mambo yaliyo mema. Manake ni kwamba ili tuweze kuendelea, tuweze kumpendeza Mungu, tuweze kushinda dhambi, lazima nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu iwe ni kubwa. Kwa akili zetu sisi tukiwa katika mwili huu hatuwezi kushinda dhambi. Labda niseme kitu hiki, hatuachi kufanya dhambi kwa sababu dhambi ni mbaya. Dhambi ni nzuri kwa namna ya kimwili. Yaani unapoupa mwili nafasi ya kufanya dhambi, kufanya matendo yake ambayo yametajwa hapo, uasherati, uchafu, fisadi, ibada ya sanamu, unapoupa nafasi ya kutenda hayo mambo na mengine yanayofanana na hayo, hapo ndipo unakuwa umeupa mwili chansi ya kutimiza kusudi lake wenyewe kama mwili ukiwa hapa duniani. Kwa ndio maana ni kazi sana kutimiza matendo ya Roho Mtakatifu au kuishi katika Roho, kwa sababu watu wengi wamekubali kuupa mwili nafasi kubwa kuliko Roho Mtakatifu. Maanake ni kwamba siku utakapoamua kumpa Roho Mtakatifu nafasi kubwa ya kuempower roho yako iweze kuivuta nafsi yako ifanye maamuzi sahihi, ndio siku ambayo dhambi inayokusumbua utakuwa umeweza kushinda. Kwa hiyo njia rahisi ambayo nimeizungumza hapa ya kushinda dhambi ni kuruhusu Roho Mtakatifu afanye mabadiliko sahihi ndani yako. Na nimesema haya matunda ya Roho ni mambo ambayo Roho Mtakatifu anayazalisha ndani ya mtu tangu siku ambapo Roho Mtakatifu anampa mtu nguvu baada ya mtu kumruhusu Roho Mtakatifu kuingilia kati katika maisha yake. Kwa unaweza ukawa Mkristo lakini hujatambua nguvu ya Roho Mtakatifu. Unaweza ukaenda kanisani, ukaimba, ukahubiri, lakini bado ukawa unaendelea na dhambi. Inawezekana dhambi za sirini zinazoonekana, ni kwa sababu nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yako ni ndogo.
Kuokoka ni kuamua. Kuokoka sio dini ya kurithi. Na labda niseme kwamba Ukristo halali na sahihi ni Roho Mtakatifu. Dini zetu na majina mazuri dini zetu ambazo tumeapa majina mazuri, hizo dini zetu tumezipa majina mazuri ya kuvutia ya Kiingereza, mengine yana namna nzuri sana ya kufikirika, ile ni namna ambayo sisi tumetengeneza tu, lakini kinacholeta Ukristo halisi ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio analeta pure Christianity kwa mtu binafsi binafsi, sio kama kanisa zima. Kanisa letu tunaenda kwa lugha, kanisa letu la askofu, no, hatuzungumzi, tunazungumzia Ukristo wa mtu mmoja mmoja. Kwa ili huyo mtu mmoja mmoja lazima ili aweze kushinda dhambi, lazima aruhusu nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yake. Anaporuhusu nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yake, maana yake ni kwamba anaanza kubadilika kidogo kidogo, yeye kama yeye, huku akiwa na dhamira na maamuzi sahihi yaliyo ndani ya nafsi yake. Nafsi hiyo imefanya maamuzi kwa sababu ya nguvu ya roho yake iliyosaidiwa na Roho Mtakatifu. Kwa ili uweze kushinda dhambi, kubali Roho Mtakatifu aingie katika maisha yako. Kuna watu wengi wanasema Roho Mtakatifu ni nani? Nena kwa lugha, wengine wananena kwa kuigiza, wanajaribu kuonyesha Roho Mtakatifu yukoje, lakini bado wanaendelea na dhambi. Kama bado unaendelea na dhambi, manake kumbuka nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yako ni ndogo. Sijakushtaki au hatusemi ukitenda dhambi wewe umeshindwa sana, hapana. Hizi ni hatua za mabadiliko. Kwa kitu kipi ambacho nakuongezea hapa, Roho Mtakatifu anakuongezea hapa, manake ni kwamba amua leo kumpa Roho Mtakatifu nafasi ya pekee, nafasi ambayo atabadilisha kabisa kabisa maisha yako ya kiroho. Utaacha kufanya dhambi za siri. Ukristo wa kweli ni ule ambao unakuwa katika vyumba vyako vya siri na bado unaendelea kuishi maisha ya utakatifu. Unakuwa umesafiri mbali na watu ambao hawakujui kabisa, hawakufahamu, lakini bado unaendelea kuishi maisha ya utakatifu. Unakuwa umejifungia kwenye vyumba vyako, lakini bado unaendelea kuishi maisha ya utakatifu. Huo ndio Ukristo. Ukristo sio ule ambao tunauona kanisani unaimba, tunakuona unatembea umechomekea, umevaa vizuri, tunakuona umeshika Biblia kubwa. No. Ule ile ni dini. Tunachozungumza Ukristo ni ule ambao ukiwa umelala, ukiwa peke yako, ukienda sehemu watu wakujui, hakuna mchungaji, hakuna nani anayekuona, unajua kabisa mimi ni Mkristo na hufanyi dhambi, na unafikia uwezo wa kufanya maamuzi yako kutofanya dhambi kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyeko ndani mwako. Kwa hiyo ni wakati wa kuchukua hatua, wakati wa kufanya mabadiliko sahihi, wa kuamua kumtafuta Roho Mtakatifu. Huu ni wakati wa kuomba, kumwambia Roho Mtakatifu atusaidie, atuwezeshe tuweze kushinda maisha ya dhambi kila siku itwapo leo, tuweze kuishi maisha ya utakatifu, tufike mbinguni. Tarajio letu sisi watu ambao tumeokoka au dunia nzima, maanake ni kwamba lazima tufike mbinguni. Hiyo ndiyo mission yetu kubwa na ndiyo tegemeo letu kubwa, kwa sababu tunajua kabisa kuna maisha baada ya haya, kuna hukumu baada ya maisha haya. Ndio maana Waebrania 9:27 maandiko yanasema baada ya kifo ni hukumu, na hukumu hiyo inatolewa kutokana na maisha ambayo mtu ameishi duniani, kama ni maisha mema au maisha mabaya. Lakini maisha hayo kama ni mema yanategemea nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Maana yake utakuwa umempa nafasi ya Roho Mtakatifu nafasi kubwa, na kama ni maisha mabaya, maana yake mwili wako ulikuwa na nguvu kuliko roho yako ambayo ilizidiwa nguvu kwa sababu ya kukosa Roho Mtakatifu ambaye ndiye kiongozi. Kwa hiyo chukua hatua leo, tambua leo kwamba Roho Mtakatifu yupo na yupo tayari kukusaidia kabisa kama utampa nafasi sahihi katika maisha yako. Mungu akubariki sana na kutakia utekelezaji mwema kabisa wa kuchukua maamuzi haya ambayo yatakusaidia wewe kuishi maisha ya ushindi popote pale utakapokuwa. Hata kama kuna mtu anayekuona, lakini utakuwa na uhakika wa maisha yako, utakuwa na uhakika wa Kristo wako, utakuwa na uhakika wa kuiona mbingu popote utakapokuwepo, kwamba hata leo Yesu akirudi uwe na uhakika wa kuiona mbingu, uwe na uhakika wa kumwona Mungu, uwe na uhakika kuingia katika mji ule mpya ambao Yesu Kristo anatuandalia kule mbinguni. Naitwa Mwalimu Elisha Mathayo. Usisahau kusubscribe katika akaunti yangu ili uweze kujifunza zaidi kwa wakati mwingine ambapo Mungu atanipa kitu cha kusema na wewe. Na Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.